Paulo inawasaga tikitiki, inawaangukia mahali wako kwa madhabahu.
Yes.
Lakini wewe ambao ulikubali uanguke juu yake, utavunjika, lakini uta break through. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Maana neno la Bwana kwa sisi ni wei tunatuokoa, lakini kwa maadui wa Mungu inawasaga teketeke.
Amen.
Wakiishika inawachoma, wakiishika inawaswaga swaga. Na Biblia imesema hili ni jambo la ajabu sana machoni petu. Haleluya. Hili neno linaniokoa mimi Pastor Maka, lakini maadui zangu inawasaga. Mawe ni ile moja, si tofauti. Haleluya. Lile jiwe walilolikataa limekuwa jiwe la pembeni. Naomba Bwana akupe neema hiyo katika jina la Yesu. Maana kuvunjwa, yani kuanguka kwa neno ni kumaanisha nini? Andika hii. Ukiangukia jiwe likuvunje ni kumaanisha nini? To change your thinking. Hallelujah. To change your thinking. Neno la Bwana ukianguka juu yake, lazima tubadilishe mtazamo wetu. Lazima tubadilishe vile tumekuwa tukiona mambo. Haleluya. Ukikubali neno yaani likuvunje, ni kumaanisha ninakubali niondoe kwa mambo ya kale, nichukue vile imesema.
Amen.
Haleluya. Hiyo ndio kusema nimekubali neno la Bwana linivunje. Ndiposa Daudi akasema katika Psalms chapter 51 ya kwamba moyo uliopondeka na kuvunjika mbele za Bwana, huo moyo Mungu hataudharau.
Amen.
Yule mtu ambaye amekubali neno la Bwana limvunje vunje vile anafanya mambo. You accept the word of God to change our thinking.
Amen.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanataka kuonyesha kwa Biblia ambao mmoja alisagwa tikitiki na mwingine akaweza kuweza kupaa kipande cha juu. Enda nami katika Luka 19. Luka 19. Usikie vile Yesu. Luka 19:5 hadi 9. Mmoja alianguka juu ya mawe na mwingine mawe ilimwangukia.
Luka 19:5.
Yes. 5.
Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani kwako.
Yesu alipofika mahali pale akatazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi Zakayo. Haleluya. Endelea.
Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha.
Zakayo akashuka kwa furaha. Endelea mchungaji mpaka 9.
Hata watu walipoona walinung'unika wote,
Watu wakaanza kunung'unika, wakasema,
wakasema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
aha.
Zakayo akasimama,
Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama.
akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila ninamrudishia mara nne.
Yes. Yes. Namrudishia mara 4.
Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu.
Aha. Leo wokovu umefika nyumbani Zakayo.
Humu.
Yesu akamtokea. Haleluya. Yesu alipotokea Zakayo akabadilisha mtazamo vile anaona mambo. Amekuwa ni mtu ananyanyasa watu, amekuwa ni mtu ambaye anajilimbikizia utajiri. Haleluya. Lakini Yesu alipotokea akakubali ile jiwe likamvunja vunja, akasema nitarudisha. Yaani instantly akakubali Mungu, ile jiwe la pembeni likamvunja vunja, akabadilisha mtazamo wa maisha. Akasema kuanzia leo narejesha mara 4, na yeyote ambaye nitamrudishia 4 times. Haleluya. Huyu mtu ambaye alipokutana na Jehova akakubali Jehova achukue mamlaka katika moyo wake, akakubali kufanya maamuzi kulingana na Kristo. Na nakusihi mwaka wa 2024, iwapo Tunataka kuona miujiza na ishara, ni lazima tukubali neno la Bwana tuvunje vunje ili tu break through. Haleluya. Zakayo akakubali. Kuna mtu wa pili ningependa tumwangalie huyu mtu ambaye alisagwa tikitiki katika Mathayo 10. Sikia huyu mtu Mark samahani. Marko 10, naye alikataa akasema, Yesu na mafundisho yako potelea mbali. Mathayo 10, tasome 17.
Marko 10 inasema, hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti,
10, 17. Yeah. Ambia mwenzako akampigia magoti.
akamuuliza.
Alifanya nini? Shika hapo, alipiga nini?
Magoti, Akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele?
Magoti. Yes. Nenda mstari wa 20.
Akamwambia, Mwalimu, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu.
Akamwambia,
Yesu akamkazia macho,
Yesu akamkazia macho, akapenda yule kijana mdogo tajiri, akamwambia,
akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Nenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni.
Ndio.
Kisha njoo unifuate.
22. Sema walakini.
Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo,
Alianza kupiga Yesu magoti, sasa anakunja nini? Uso.
akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi
Akashikwa na huzuni kwa sababu alikuwa na mali.
nyingi.
Alianza kupigia Yesu magoti akijiona ako sawa, lakini wakati Yesu akamfunulia mambo yake, ikabidi atoroke kwa huzuni. Lile jiwe likamsaga. Haleluya! Yaani alikuta akiwa na mambo ya kujiona ako sawa, akamwambia Yesu, haya yote nimeyashika tangu ujana wangu, nimeyashika Torati, nimefuata maandiko, ni nini nimekosa? Haleluya! Yesu akamwambia, umepungukiwa na jambo moja tu. Ninaomba mwaka wa 2024 iwe ombi yako mbele za Bwana, ni nini Bwana nimepungukiwa nayo? Maana watu wengi tunaweza sema ni wapi nimekosea, lakini mwaka huu nakuomba uombe Bwana umwambie ni nini umepungukiwa, ni wapi nimepungukiwa. Yaweza kuwa kwangu najiona niko sawa, haleluya. Yaweza kwangu naweza jiona nimefika, lakini ile siku Bwana atashuka nionyeshe sijafika, nitajua nimepungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii wiki kuna mambo niliomba, ndio naambianga Yesu, najua Yesu ni Yesu, mimi ni wako, tutakufa na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumaliza nikaenda kupumzika, nikapata ndoto ikanionyesha bado. Haleluya. Nikaota tu katika hall kubwa ya glasi ziko juu. Ghafla Antichrist akaingia. Sasa akiingia, mama mmoja akakuja na bunduki akaniwekea hapa kwa shingo. Haleluya. Akanifinya mpaka nikasikia uchungu ile ya mwisho. Nikajua hapa ni kifo. Haleluya. Akaniuliza, wewe unafanya kazi gani? Nilimjibu hivyo, unajua. Haleluya. Siku nikasema hapa nikisema mimi ni pastor, kichwa imeenda. Kamwambia, okay, mimi natoka Marsabit.